Wajua babangu anavyonijua mimi, ananijua mimi kama mtoto wake. Mamangu anavyonijua mimi, ananijua kama mtoto wake, lakini hanijui mimi muamala wangu kama mume. Hawezi kunijua mimi muamala kama mume ila nani? Mke wangu peke yake. Kwa hiyo hata wewe pale unaposema huyu mtoto wangu sijui hivi, ana tabia hii, ana tabia hii, lakini ana tabia hii kwako wewe kama mzazi, hana tabia hii kwako wewe kama nani? Mume. Na yule wa kike wewe unamjua wewe ana tabia ile kama wewe mzazi, humjui ile kama tabia ile kama wewe mumewe. Lao wewe ni mzazi, umekuja kuulizwa, bwana, mtoto wangu anapendana na mtoto wako na adai mtoto wako ataka kumuoa, wewe muonaje mtoto wangu, mtoto wako? Utasema mimi namuona kama mtoto wangu ni mtoto mzuri. Seme ni mume mzuri, amekuoa. Huwezi kusema ni mume mzuri, kwa sababu maisha ya mume na mke ni tofauti na maisha ya mzazi na mtoto. Lakini wewe mzazi ukahukumu tu, binti yako kapata mume. Kivipi kapata mume? Umewahi kuishi na yeye maisha ya mume na mke? Haiwezekani. Kwa hiyo wewe ni kusema mtoto wangu ni mzuri nilivyoishi naye kama mtoto wangu, na wewe useme binti yangu ni mzuri nilivyoishi naye kama binti yangu. Kuna wengi vijana ambao kwamba walikuwa wana mtazamo wakionekana wakorofi, kwa kuoa wamekuwa wazuri hakuna kama wao, au hatuwajui hayo? Kuna na wengi watoto tulikiwaona makini sana, wametulia sana, kumbe ni ule udikteta wa mzazi. Kuoa akabadilika 100%, amekuwa mkorofi kama yeye hakuna. Hatujawaona hao? Sababu maisha ya ndoa ni maisha tofauti kabisa na maisha ya kuishi kama wewe mtoto, kama wewe.